Now, baba yako akikuangalia, ambaye ni baba yako wa mbinguni, akikuangalia haoni kama vitu alivyo navyo vina thamani kuliko wewe. When God looks at you, Mungu akikuangalia wewe, haoni kama vitu vyote ambavyo ameviumba, amevifanya vina thamani kuliko wewe. In one word or another, ni kwamba kila kilichokuzunguka hakina thamani kama wewe. Lakini wewe sasa unaupima upendo wa Mungu kwa kila kilichokuzunguka. Do you see the difference? Sijui kama unaiona hiyo tofauti ya kwamba wewe unaviangalia vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba na kuvifanya, na vingine ambavyo vimefanyika tu kwa akili za watu, unaviangalia hivyo kana kwamba hivyo ndio vinatakiwa kiwe kigezo cha yeye kukuonesha jinsi anavyokupenda. Na wakati yeye akiangalia vitu vyote vilivyokuzunguka, haoni kitu hata kimoja ambacho kina nguvu wala kina uwezo wa kulinganishwa na wewe. When God looks at you, he does not see, haoni ya kwamba kuna chochote kile kilichokuzunguka chenye thamani kuliko wewe. But wewe ukiangalia hauoni kama kuna chenye thamani kuliko vilivyokuzunguka. Do you get what I'm saying? Oh, Roho Mtakatifu tusaidie. I don't know where God is taking us. Sijui Mungu anatupeleka wapi, lakini I pray for wisdom. I'm telling you, nikikuonesha, I repeat this for the second time. Nikikuonesha notice nilizoziandika hapa, sijagusa hata moja. I have not yet started preaching or teaching. Sijaanza. I have not even touched, na tutamaliza leo sijagusa huko, because I just wanted to talk about the love of God. Na niliwaambia mwanzo, I want to talk about the love of God, nataka kuzungumzia. And this is God himself trying to pour out. Mungu anaachilia upendo wake ili upate kujua ya kwamba anakupenda kwa thamani kiasi gani. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Roho Mtakatifu usiniache, nisaidie, help me to speak that which is in your spirit, that which is yours. Anasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sio bali awe na magari, bali apone, bali awe maarufu, bali awe na watoto wengi, bali no, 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 no. He says ili kila amwaminie asipotee, awe na nini? Na uzima wa milele. So upendo wa Mungu specifically umekuja kwenye kukukomboa wewe, kukusaidia wewe ili usipotee. Kwa sababu Mungu akiuangalia ulimwengu na vyote ambavyo wewe unaviangalia, vyote vimeisha kuwa kwenye level ya expired date. Viko rotten, vimeoza, vimeharibika, vyote ambavyo wewe unaviangalia. So akikuangalia hataki wewe upotee pamoja na hivyo vitu. Do you get what I'm saying? Mungu asingemtoa Yesu msalabani kwa ajili ya gari na nyumba. I'm trying to tell you. God would not give Christ on the cross. Asingemwachilia Yesu msalabani kwa ajili ya gari na nyumba. Hapana. No. God can create, God can use you to make anything that you want. Okay, let me give you an example. Let me give you an example. Do you get what I'm saying? Are you aware? Unafahamu ya kwamba wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na kwa sababu umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, ndani yako uko uwezo wa wewe pia kuumba. Kwa lugha nyepesi, una uwezo wa kutengeneza mimea, una uwezo wa kutengeneza matunda, una uwezo wa kutengeneza magari, una uwezo wa kutengeneza fedha, una uwezo wa kutengeneza nyumba. Ndani yako wewe hivi vitu vyote vimewekwa. Do you get what I'm saying? Ndani yako wewe una uwezo wa kuumba hivi vyote, and it takes God, it takes God to tell you. Maandiko yanasema Mungu akamwambia nabii, I believe it was Ezekiel, anamwambia hivi, Ezekiel, what do you see about this mifupa? Unahisi hii mifupa ina uwezo wa kuishi? Ezekiel akajibu akasema, hapana, wewe ndio unajua. Wewe Mungu ndio wajua ikiwa hii mifupa inaweza kuishi. Mungu akazungumza, anamwambia Ezekiel, itabiria hii mifupa. Ezekiel alipotabiri mifupa, mifupa ikapata uhai, mifupa ikasimama, mifupa ikawa watu. Which means God can tell you, speak about the ocean, let there be ocean. And wewe una uwezo wa kusema na iwe bahari, na bahari ikatokea. Do you get what I'm saying? Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu Wewe kwake ni wa thamani kiasi ambacho ana uwezo wa kusema, aya sasa zungumza right now Daniel, zungumza na useme naliwe anga, na ukasema naliwe anga na anga likawa. Mungu kwa jinsi alivyokuumba, amekuumba in a way that you can make, you can reproduce what he has already done. Una uwezo wa kuumba, kwa hiyo hakuna kingine chochote kilicho cha thamani kama wewe. Every time God looks at you, he loves you because he knows you are him. Genesis, kile kitabu cha Mwanzo 1:26, maandiko yanasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wakatawale. That means hata dunia ikiharibika, hata dunia ikiisha, you are able to create and to make another world. Una uwezo wa kuumba dunia nyingine, una uwezo wa kutengeneza kitu kingine. You can make. Uwezo huo ambao uko ndani yako ndio uwezo ambao uko ndani ya moyo wa Mungu, na aliachia huo uwezo uingie ndani yako ili wewe uweze kufanya kama vile anavyofanya. So God values you. Mungu anakupenda katika kiwango ambacho alipomtoa mwanae msalabani haikuwa kwa ajili ya gari, kwa ajili ya kukurudishia wewe nyumba mpya, kwa ajili ya kukurudishia wewe sijui nini. No, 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 nasema hivi ili wapate uhai, uzima, uzima wa milele, kwa sababu walichokipoteza ni uzima wa milele, kwa sababu huo uzima walioupoteza wa milele ndio kitu pekee ambacho kinahitajika. Let us return that, tuwarudishie hicho. So Yesu alipokufa msalabani kwa habari ya upendo wa Mungu, akufa ili wewe uweze kumiliki viwanda 400, ili wewe uweze kuwa maarufu, ili uweze kumiliki vitu vingi sana na kutishia watu. No, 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 no. Alikufa msalabani ili kusudi kwamba ule uzima wa milele uliopotea uweze kurudisha kwako. Ile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 maandiko yanasema hivi, kwa maana siku utakayokula utakufa hakika. God was talking, anamwambia Adam, siku utakayokula utaupoteza uzima wa milele ambao huo uzima nimeuweka ndani yako. Nimeuweka ndani yako. So Adamu alipoasi, vitu alivyovipoteza sio ability ya kuumba. No. Hakupoteza ability ya kuumba. That's why wanadamu ambao tumewaona kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kama sikosei. Let me check. Mwanzo sura ya 11. Roho Mtakatifu nisaidie. Yes, Mwanzo sura ya 11. Kuna nini hapa tunakiona? Maandiko yanasema hivi, ikawa watu waliposafiri, nimeanzia mstari wa pili. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, hata kama ameasi, ability yake ya kuumba na kutengeneza bado ipo. He has not failed to make. That is why una uwezo wa kukuta ni mtu hamwabudu Mungu wala hamtumainii Mungu, lakini ana uwezo wa kujenga nyumba, ana uwezo wa kujenga viwanda, ana uwezo wa kupata pesa, ana uwezo wa kufanya hivi vitu vyote. Why? Because that ability was installed in them. Mungu aliweka siku alipowaumba. It is within them. Don't you ever compare God loves. Usianze kulinganisha upendo wa Mungu na vitu ambavyo Mungu amekupa uwezo wa kuvireproduce wewe mwenyewe. God sometimes would look at us and tunapoanza kupima kwamba Mungu ananipenda, tunapoanza kuviangalia vitu ambavyo viko vimetuzunguka kupima upendo wa Mungu kwetu, Mungu anatushangaa. Mungu anatushangaa. I remember there was one man of God alikuwa anazungumza, anasema alikuwa anaumwa sana and aliumwa kwa siku kama ngapi, mguu wake ukawa na kama kimetokea kama kijipu fulani hivi, na hicho kijipu kilikuwa kinamsumbua kila akisimama madhabahuni kuhubiri, alikuwa anasikia maumivu sana, kwa alikuwa anatembea kwa shida. Anasema kilimsumbua, ameomba, ameenda hospitali zote, vitu vimeshindikana. And then baada ya muda fulani kama mwaka mmoja, Mungu akazungumza naye tu akamwambia, Pastor David, yes. Akamwambia, listen, kuna mti hapo nje kwako. Yes. Nenda kakate huo mti, kakate jani lake, alafu yale maji maji yake yanyunyuzie kwenye kidonda chako and it will be healed. Akaenda akakata kile kijani, akanyunyiza kwenye kidonda chake na akapona. Now tell me, how about you? Namna gani unaanza kupima upendo wa Mungu eti kwa sababu unaumwa? Because of you feel like Mungu angekuwa ananipenda angeniponya na huu ugonjwa. Ni anipendi ndio maana mimi naumwa. Anipendi ndio maana mimi nina shida hii. Kitu usichokijua ni kwamba it takes one word. Inachukua neno moja tu ambalo Mungu ana uwezo wa kulileta ndani yako, na wewe ukabuni dawa na ukajua dawa ya namna ya kujitibu wewe mwenyewe pasipo hata yeye kuingilia. Him. Mungu anajua jinsi ambavyo ana uwezo wa kukueleza kwamba sikiliza, aha, umejaribu dawa hii na hii imeshindikana, ndio chukua dawa fulani na fulani, changanya, zitumie and you will be fine. And you will be fine. Lakini kwa sababu kila ukikaa ukimwangalia Mungu, you begin to complain. That's why kuna vitu umekuwa uvioni na uvipokei kutoka kwa Mungu. It is called ungrateful. We are so ungrateful to God. We don't know the love of God. Hatujui upendo wa Mungu, na kwa sababu hatujui upendo wa Mungu, we complain over the things. Tunalalamikia vitu ambavyo havina maana mbele zake, na akituangalia anasema, kwa nini msinishukuru? Kwa nini msinishukuru kwa sababu ya upendo wangu kwenu na hamkuwahi kunirudishia upendo hata siku moja? When it comes to prayer, Mungu anataka fellowship. Anasema okay, haya njoo na tusemezane. Wewe ni mwanangu, njoo, let's come reason together. Huna hata muda na yeye. When you're sick, unapoumwa, you begin to complain. Mungu unipendi, ungekuwa unanipenda wewe ni baba wa upendo, ungenionyesha upendo wako kwa kuniponya. You see, kuna gari fulani umemwomba Mungu ije, kwa sababu hiyo gari haija, una hasira na Mungu. You say God, you begin to question his love. Unaanza my God, may God show us mercy. Mungu aturehemu. Kuna kazi umeomba, kazi imechelewa, haijafika kwa wakati ambao wewe ulitaka. Kuna dili uliomba, dili halijafika. Oh, labda kuna mtu ambaye ulikuwa unampenda sana amefariki. You begin to question the love of God. Hata kama Mungu alikwambia sikiliza, hata huyu ambaye amekufa ni wa kwangu na mimi ndio nimemuita nyumbani. You begin to complain to God. Mungu, kwa nini umemchukua? Mungu, kwa nini umefanya hivi? And you get in a place ambayo you become angry with God. Na Mungu anajua ya kwamba hiyo hasira ambayo umeingia ndani yako ndio itakayokufanya upoteze uzima ambao aliingia gharama ili wewe uupate. So kuna watu hapa, juzi, the other time, last week tulikuwa tunaongelea habari ya forgiveness. Tulikuwa tunaongelea habari ya msamaha. Mungu akiangalia jinsi ambavyo huwezi kusamehe, anaona jinsi hali ya kutokusamehe inavyokutafuna, jinsi inavyokuharibu ili usipokee uzima wa milele. Anaiona hiyo hali, anaona jinsi ambavyo unafungua milango kwa mapepo, and is telling you forgive. You are like, hapana Mungu, huyu mtu hapana. Listen, you need to understand, tunapoongelea habari ya upendo, tunaongelea habari ya msamaha pia. Amen. Tunaongelea upendo, tunaongelea habari ya msamaha pia. I remember there was a time I was very sick. Nilikuwa naumwa sana, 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 sana. And nilichokuwa naumwa, ugonjwa ulikuwa unanitesa kiasi ambacho maumivu yake nisipomeza painkiller, I cannot sleep. Siwezi kulala. It is too painful. And then the Lord told me, Mungu akaniambia, good luck, do you feel the pain that you're feeling right now? I said yes. And he said, maumivu haya ambayo unayasikia sasa hivi right now, this is the same pain that my son was feeling on the cross and yet he forgave. Maumivu haya haya unayoyasikia wewe, mwanangu alikuwa anasikia zaidi ya haya akiwa msalabani na bado akasamehe dhambi zako. So namna gani una uwezo wa kusema wewe huwezi kusamehe? Ikiwa yeye alisamehe akiwa kwenye maumivu kama yale. I'm talking about the love of God. We need to understand maandiko yanapozungumza kwa habari ya upendo wa Mungu, it is not about the material things. Sio kwa habari ya vitu ambavyo tunaviona vinashikika. Maandiko yanasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Sawa? Ufalme wa Mungu na haki yake. Na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sio Mungu anakupa kwanza kazi. God is not giving you a job to do. No, he's helping you Mungu anakusaidia, hakupi mtihani ili ushinde alafu ndio akupatie vitu. No, Mungu anakusaidia ya kwamba sikiliza, naposema utafute ufalme ina maana nakusaidia kuishi mfumo wa maisha utakaokusaidia kutunza maisha baada ya maisha ulionayo kuwa yameisha. Kwa ukiyapata hayo maisha, ukiupata huo uzima wa milele, ukijua namna ya kuishi na kutembea ndani ya uzima, hakuna shida na hivi vitu vingine vyote vilivyokuzunguka. Hakuna shida. Kwa Mungu, kwa sababu ya upendo alionao kwako, kuna vitu ana uwezo wa kuvizuia kwenye maisha yako. Ulivyokuwa kichaa, unaamka asubuhi, unaanza kumlalamikia Mungu wiki nzima. Maombi yako ni Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Na Mungu anajua hivi vitu vyote unavyoviomba, you can make them by yourself, una uwezo wa kuvitengeneza wewe mwenyewe. Kwa mfano, let me ask you something. Na hili swali nataka ni wa challenge nyie wote hapa. Tukikuchukua na akili hii ulionayo sasa hivi, ufahamu ulionao sasa hivi, tukakurudisha miaka 10 iliyopita na ufahamu huu ulionao sasa hivi, unahisi utafanya makosa uliyoyafanya miaka 10 iliyopita? Huwezi kufanya. You won't. Kwa nini? Kwa sababu umepewa advantage ya muda. Umepewa muda, ina maana umepewa kurekebisha makosa. That means makosa yote unayoyafanya sasa hivi au ulioyafanya kipindi hicho uliyafanya kwa sababu ulikuwa hujajua. Kwa kama ukiongezewa muda na muda na muda, swala la umaskini kwako halitakuweko, kwa sababu utakuwa umeshajua namna ya kutafuta pesa, utakuwa umeshajua namna ya kufanya vitu. Kama ni namna ya kujenga nyumba, utakuwa umeshajua mwenye kila kitu. Unakuta kuna watu wengine anakuja kujua vitu amezeeka. Now, hivyo vitu vina maana gani? Havina maana, kwa sababu kama vingekuwa na maana, Mungu asingeruhusu wewe uwe na uzima wa milele, angeruhusu uwe na hivyo vitu. Vingekuwa na thamani sana kuliko upendo wake. So Mungu anapozungumza kukupenda, I want you to understand, when God tells you I love you, anakupenda kweli na anakupenda hasa, na upendo wake hautakiwi kabisa kwa namna yoyote ile kulinganishwa na kitu chochote kile ambacho wewe unakiona kimekuzunguka. Yawezekana una struggle sasa hivi as I speak to you. As I speak to you, napozungumza na wewe, yawezekana kuna vitu una struggle financially, nahangaika. You have been trying up and down kuweka vitu sawa, you see, but mambo hayaendi. Yawezekana kuna mtu unauguza, yawezekana kuna mtu unaumwa wewe mwenyewe, yawezekana kuna mtu umesemwa vibaya na haya maneno yamepelekea uwe depressed na vitu vingine kama hivi. Listen, that does not change, haibadilishi upendo wa Mungu kwako. He loves you still. Na alipokupenda, kukupenda ukiwa na hali ulionayo sasa hivi, alikupenda ukiwa na hali mbaya kuliko unavyoweza kuiona. Listen, let me tell you, nataka nizungumze kwa habari ya jinsi ambavyo dhambi na Mungu havipatani, au dhambi ina uwezo wa kufanya vitu kwenye maisha ya mwanadamu. Ulishawahi kukutana na mkate ambao umeharibika au chakula ambacho kimeharibika mpaka kimeanza kutengeneza labda ukungu fulani, kimeanza kutoa funza at the same time na vitu vya namna hiyo? Kama umewahi kukutana na chakula cha namna hiyo, ndivyo ambavyo dhambi inafanya maisha ya mtu yawe. Do you get what I'm saying? Sijui kama unanielewa. Dhambi inamfanya mwanadamu kuoza. They become rotten. They become rotten. Unaoza unapokuwa na dhambi. So kitu ambacho Mungu alikifanya, alikukuta wewe ukiwa na hali hiyo. Alikukuta wewe ukiwa na hali hiyo. Do you get what I'm saying? So kwa sababu alikukuta wewe ukiwa na hali hiyo na mimi nikiwa kwenye hali hiyo, kitu alichokufanya, aliangalia sehemu ambayo haijaharibika. Hiyo sehemu ambayo haijaharibika akaitwaa. Alipoitwaa hiyo sehemu iliyoharibika, akaipa uzima. Alipoipa uzima hiyo sehemu ambayo haijaharibika. Do you get what I'm saying? I hope I'm communicating to someone. Alipoipa uzima hiyo sehemu iliyoharibika, anajitahidi sasa ili kusudi kwamba akufundishe uilinde hiyo sehemu ambayo haijaharibika ili isiwe contaminated na sehemu iliyoharibika. Lakini unajua nini umekuwa unafanya? Unarudi kwenye sehemu iliyoharibika, unajiungamanisha nayo ili uharibike. God is telling you, Mungu anakwambia sikiliza, mwili wako umeishaharibika. Nimekomboa, nimefufua, nimeuisha roho yako, na hii roho yako ninaitunza ili kusudi kwamba kwa Roho Mtakatifu usije kuharibika hata roho yako ikaingia kwenye uharibifu. Tunza roho yako. But guess what?
You are busy, unashikilia vitu tofauti tofauti, unapigana na Mungu, mnasumbuana, yani unakimbilia kwenye kilichoharibika. Unataka, mimi nataka tu niharibike. Unaambiwa listen, don't do this, usifanye hivi. Unasema hiki ni kitu, kwa kweli kwenda mbinguni ni kazi. Akili yako inakufikirisha kwamba ni issue tu ya kwenda mbinguni. No, sio kwenda mbinguni, ni kuhusu dhambi inayokuharibu. So Mungu kwa upendo wake amekomboa sehemu ya ambayo haijaharibika. Akasema hii sehemu let us preserve, hii tuitunze ili kusudi kwamba ipate kurithi, kwa sababu mwili umeshaharibika. Mwili umeshaharibika, ngoja tutunze hiki ambacho hakijaharibika. Alafu huyu mwanadamu tumfundishe namna ya kuishi kwa kadiri ya hiki ambacho hakijaharibika. But guess what? Unakimbilia kila siku kwenye vilivyoharibika. You run to the rotten. Kwa kweli mimi haiwezekani, siwezi kukaa. Yani hapana, kwa kweli mimi siwezi kukaa siku, yani nisinywe. Siwezi. Yani nasikia kuna kiu iko hapa. Kiu iko hapa. Yani hata siwezi kwa kweli, siwezi kujitoa. Haya ni maisha tu kwa kweli. Mimi Mungu anisamee, hata Mungu mwenyewe anajua. Hivi ni vitu nasema naongea, it's like a joke, but I'm telling you by the Spirit. Kilichokombolewa na Mungu ni sehemu ndogo sana ya mwanadamu ambayo ni preservation. God is preserving you. God is preserving you. Let us read the Bible. Acha tusome maandiko. Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Mstari wa 3 anasema hivi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Do you know kwa nini Mungu alipunguza siku? Ili kupunguza kuharibika kwa mwanadamu. Sio kwa sababu anataka uishi siku chache, no. Kadiri unazidi kuishi mpaka vilivyotakiwa kutunzwa vitaharibika. Vitaharibika. So Mungu akasema okay, kumpreserve mwanadamu acha nishushe siku. Akaweka siku 120. Na angalia kitu maandiko yanasema hapa. Mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Guess what? Kwa sababu kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani, Mungu akiangalia anaona kabisa ya kwamba okay, namna ya kuwasaidia hawa watu ni kupunguza siku zao. So wakati wewe unajiona unaishi siku chache, unafikiri Mungu anakukomoa, the whole idea of God to reduce days, kupunguza siku zako, ni ili akuokoe, ili akuokoe, akusaidia, kwa sababu the more you live, unapozidi kuishi kama mwanadamu, unazidi kuharibu, unazidi kuharibu. Now, Mwanzo sura ya 7 mstari wa 2. Angalia kitu maandiko yanasema. Mwanzo 7 mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke, na katika ndege wa angani saba saba, mume na mke. Kwa maana katika siku 7 nitainyesha dunia mvua, siku 40 mchana na usiku. Anyways, achana na hivyo vitu vyote. Kitu gani nataka kusema? Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba. Kwa nini Mungu paka kwa wanyama aliangalia ajitwalie wale walio safi? Kwa sababu ilifika hatua wanefili waliposhuka wakaanza kuharibu uzao wa wanadamu, lakini sio uzao wa wanadamu tu, wakaanza kuharibu paka uzao wa wanyama. Kwa Mungu akaona kupreserve alichokiumba ili kutunza uzao, kutunza mbegu, acha afanye preservation. Hii ndio sababu wanyama pamoja na Nuhu waliingia kwenye safina. So Mungu leo hii ameachilia safina ambayo ni Yesu Kristo kwa upendo wake, ili tuweze kuwa preserved, tuweze kutunzwa, uzao uweze kuhifadhiwa. Amechukua sehemu yako ambayo haijaharibika, hiyo sehemu yako ambayo haijaharibika akaitenga na sehemu iliyoharibika, akaifufua, akaipa uzima, alafu akakwambia sikiliza, natenga kati ya mwili na roho, ishi katika roho ili usije kuharibika, kwa sababu kwenye mwili anasema mkiishi katika mwili mtaharibika, mkiishi katika mwili ni kutafuta mauti. Roho ndio uzima. Sasa ishi katika roho ili usipate kuharibika, kwa sababu mwili umekwisha kuharibika. Wewe baada ya kuwa umepokea huo uzima wa milele kwa upendo wa Mungu, unapigana kila siku kuishi ndani ya mwili. Kila siku nataka nijiungamanishe na kilichoharibika. Mimi nataka, yani unapigana Kwa nguvu zote. You fight it. I want to live in the flesh. Nataka niishi huko. Siwezi kukosa raha za dunia. Haziwezi listen, Mungu akiangalia amekupenda akaamua kutenga. Baada ya kutenga akakupiga muhuri akasema, aisee, kilichobaki ngoja tukikomboe, kilichobaki ndani yako akatenga kati ya roho na mwili. Akasema roho hii naipa uzima, naiuisha kwa Roho wangu Mtakatifu. You see, guess what? Wewe kila siku unapigana ili uishi katika mwili. Na ninaposema kuishi katika mwili, matendo ya mwili yote mnayajua. You know? Maandiko yanasema tusiishi kwa kufuata matendo ya mwili, na mahali pengine anasema matendo ya mwili mnayajua yote, uchafu, zinaa, uasherati, all these things, you know them. So we don't need to go back and preach one by one. Mnayaelewa kila siku. This is what makes you rotten. Kwa kadiri ya vile ambavyo mnayaona mambo yameharibika, kwa kadiri ya vile ambavyo mnaona vitu vimeharibika na vimeoza, hivyo ndio vitu ambavyo Mungu hataki kabisa, hataki kabisa vikuharibu wewe. Sasa wewe kwa akili yako unakuwa unafikiria kama mwanadamu ni kwamba Mungu anachokifanya sasa hivi ananiletea tu ananiletea sheria nyingi. Kwa kweli kuingia mbinguni ni kazi, kwa sababu Mungu ametuwekea sheria nyingi, anataka kutuchoma moto. God has no place with burning you. Mungu hafikirii kukuchoma, anafikiria kukuokoa na kukusaidia. Because you are already dead. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. We were dead. Kwa Mungu alichokiona, alienda kuchukua sehemu ambayo it is not yet rotten, akaitia uhai hiyo sehemu kwa roho wake, alafu akasema let it be preserved until the time of the world comes. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa nini? Kwa sababu mbingu za kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, hivyo vimekwisha kuharibika. God wants to destroy the devil. Mungu anataka kumharibu shetani, hataki kukuharibu wewe. Lakini jinsi ulivyo unafikiria wewe na shetani mnafanana katika upendo wa Mungu, that Mungu anavyopigana na shetani kumpinga, anakupinga na wewe. No. Kama Mungu angekuwa anakupinga wewe, asingekupa msamaha. Asingekupa msamaha, amekupa msamaha, amekupa kutubu kila siku. You have the chance to repent. Ezekiel sura ya 18 kama sikosei, maandiko yanasema hivi, Mungu hafurahii kufa kwake mwenye dhambi, anaumia anapokufa mtu ambaye amekufa ndani ya dhambi. Is painful before God. Mungu anaumia. So usije kuona hata siku moja mtu anakufa kwenye dhambi ukafikiria aha, finally sasa ulichokuwa umekifanya umekoma. Roho Mtakatifu anaumia, is grieving ndani yake, analia kwa sababu ya mtu mmoja anayekufa kwenye dhambi. Mtu mmoja anayekufa kwenye dhambi ni maumivu makubwa sana mbele za Mungu kuliko unavyofikiria. Sikiliza watu, nilianza kwa kukwambia vile ambavyo tunamchukulia Mungu. Nilikwambia we take God as if ni Mungu mwenye hasira sijui na nini. No, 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 no. The reason why kuna watu wamekuwa wanasimama nasema kama Mungu yupo kweli basi anipige na radi nife. He does not do that because he loves you. Umewahi kuwa na mwanaume anakupenda afu unamwambia nipige sasa tuone, nipige. If that man loves you, will never slap you. Sio kwamba hana nguvu ya kukupiga, anayo, lakini upendo nao ni mkubwa kuliko nguvu alionayo. So anaamua kurestrain, kuzuia mkono wake kukutandika. He has all the power. You cannot stand before God. Nasema Mungu kama we nini, anatuvumilia. Anatuvumilia kutubu day by day. Siku kwa siku Mungu anatuvumilia kwamba like okay, nakupa nafasi, kesho pia tubu. Usiku wa manane God will wake you up, atakukumbusha makosa yako, atakwambia msamee fulani, this is not good, hii dhambi inakutesa. The Holy Spirit, oh my God, rade masko veledias kenteliadas. God will speak to you day by day. Roho Mtakatifu atakukumbusha kwa habari ya dhambi, kitu fulani tubu, acha, msamee huyu mtu, rudisha hapa, ulidanganya, nenda kaseme ukweli, kaombe msamaha. He will talk to you. He will talk to you day by day, kwa sababu hataki sehemu ambayo ameikomboa iharibiwe, but you embrace that part. Unakumbatia hilo eneo na unasema kwamba mimi kwa kweli siko tayari kuachia hiki kitu, siko tayari kuachia hiki kitu. Mbinguni Mungu anahuzunika kwa habari yako. Read the, oh my God. Kuna siku tulikuwa tunatafuta tafsiri Tunatafuta tafsiri na nikawaambia hiyo tafsiri kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Maandiko yanasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. This what was happening. Kilichokuwa kinatokea wakati wa Nuhu ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Maandiko yanasema mambo yaliyokuwako ndio yatakayo kwako. Sawa, mambo yaliyokuwa ndio yatakayokuwa. Na Yesu akazungumza akasema kama zilivyokuwa siku za Nuhu, vile vile Mungu alivyokuwa anahuzunika ndio anavyohuzunika hata leo. Wakati ambapo mnapima upendo wa Mungu, mnaenda kulinganisha na vitu ambavyo ana uwezo wa kuwapa. God is looking at you and it is a grief within his spirit. Mungu anaumia ndani yake ya kwamba wanawezaje hawa kuona ya kuwa hivi vitu ni vya thamani kuliko mimi, hivi vitu ni vya thamani kuliko maisha yao, hivi vitu vina uwezo wa kuwa na muhimu kuliko vile ninavyowapenda. You see, you can sell your birthright. Maandiko yanasema Mungu akamchukia sana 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 Esau. Kwa nini alimchukia Esau? Alimchukia Esau kwa sababu Esau alidharau haki ya uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Alipima kuzaliwa kwake, akaona mimi kuwa wa kwanza si kitu ukilinganisha na chakula. Akaona the food is important, chakula ni muhimu sana, tupilia mbali mambo ya kuzaliwa kuwa wa kwanza. Maandiko yanasema sisi ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Oh my God. Wazaliwa wa kwanza. Kwa vile ambavyo Kristo ni mzaliwa wa kwanza, sisi ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Tunapodharau haki ya kuwa wazaliwa wa kwanza kwa sababu ya kitu kiwacho chochote kile, hatuna tofauti na Esau. Tunamuumiza Mungu kwa sababu tumeidharau haki ya kuwa wazaliwa wa kwanza because of the things, material things, vitu ambavyo Mungu amekusudia kuviharibu pamoja na hii dunia, wewe pia unataka uharibiwe pamoja navyo. Umeidharau haki yako ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Listen, God loves you. Mungu anakupenda. I'm trying to communicate in a very simple way ili upate kuelewa, so that every time you are moving, you are living. Una uwezo ukawa una pesa, una uwezo wa kuwa una kitu, una uwezo wa kuwa hujakamilisha vitu ambavyo ulikuwa umevikusudia. You need to go before God and be grateful. Mungu nakushukuru. I thank you because of life. Nakushukuru. Hujanipa uhai huu tu, umenipa hata uzima wa milele. Haujanipa uzima wa milele tu, umenipa kurithi pamoja na Kristo. Hujanipa kurithi pamoja na Kristo peke yake, umenipa kuwa na nguvu juu ya dhambi kwa Roho wako Mtakatifu. Hujanipa nguvu tu ya kuwa juu ya dhambi Mungu, umenipa kuyashinda mapepo. Mungu, umeniketisha mahali ulipomketisha Kristo. Na kushukuru kwa sababu umenipa vitu ambavyo shetani hawezi kuvipata. Nilivyo navyo mimi ni bora na ni muhimu na ni vya thamani kuliko wengine wote walivyo navyo. You see, you get before God and you begin to thank him. Unamshukuru kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amekupa ambavyo ni vya thamani kuliko vitu vinavyoharibika. Unfortunately, we go and begin, tunaanza kucompare, tunaanza kulinganisha kati ya vitu ambavyo tunaviona kwa watu na vitu ambavyo Mungu ametupa. And this is why maandiko yanasema mrithi wakati wowote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Mtoto maana yake nini? Your mind has not grown, hujakuwa kufika hatua ambayo una uwezo wa kuelewa thamani ya vitu. Niliwahi kuwapa mfano hapa nikamwambia mimi nilipewa vitu vya urithi na nilikuwa nachezea makoti ya mzee, nakimbia nayo kwenye mvua sana, nazipiga kwenye mawe, nimeharibu kila kitu. Nimekuja kuwa mtu mzima ndio najua kwamba vitu nilivyopewa vilikuwa vya thamani. Mrithi wakati wowote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa. You get what I'm saying? Yaani kuna upendo wa Mungu ambao upo lakini huwezi kuona huo, so unaanza kulinganisha vitu vya thamani ambavyo Mungu amevitoa, unaanza kulinganisha na vitu ambavyo the devil can offer. You see, listen, ukisimama mbele ya shetani hivi na akakwambia nisujudie nikupe hivi vyote. Listen, anaweza kukwambia nisujudie tonight, lala na mimi ili kusudi kwamba nikupe biashara ambayo itakuwa nzuri. Unamuuliza tu hiyo biashara itakuwa nzuri for how long? Kwa muda gani? Kwa muda gani? Lala na mimi ili nikupatie gari. Hiyo gari unayonipa itakuwa bora kwa muda gani? Gari zote zina expire. I'm telling you. I'm telling you, gari ukisha inunua kutoka, uliza watu wanaonunua magari, they will tell you. Gari ukisha nunua tu kutoka dukani, ukiwasha hivi funguo, hata ukiwarudishia duka hilo hilo uliloinunua saa hiyo hiyo, bei yake imeshuka. Bei inashuka. So who do you think is very important and necessary kuliko thamani ambayo Mungu ameiweka kwako?
The price, the value that God has placed in you, thamani ambayo Mungu ameiweka kwako, asikulinganishe na chochote kile. Mungu asihangaike kuokoa kingine chochote kile. Asihangaike kuokoa milima, asihangaike kuokoa ng'ombe, asihangaike kuokoa mbuzi, asihangaike kuokoa chochote kile. Akasema mimi nitamuokoa Jemima, nitamuokoa Hope, nitamuokoa Bupe, nitamuokoa Ines. These are my people, I will cover them. Hawa ndio nitakaowapiga mihuri ili niwaokoe wasipate uharibifu. Unahisi una thamani kiasi gani? Do you get in a place unaanza kulinganisha thamani yako na watu? Unaanza kulinganisha thamani yako na vitu. Unaanza kulinganisha thamani yako na watu ambao hawajamjua Mungu bado. Unaanza kulinganisha thamani yako na vitu ambavyo ni vya kuharibika. Juzi ulienda harusini ukala, baada ya kula chakula kikaisha, leo hata ukikumbuki wala hakina maana tena. It does not even make sense. Imepotea. Yes, nguo zako ulizonunuliwa za utoto ambazo ulikuwa unapigana, mimi nataka nipendeze Christmas, ulivuka ukazizidi zikaisha. Ulizozinunua mwaka juzi sasa hivi hazina thamani tena. When God looks at you, Mungu akikuangalia, you are still as new. Wewe bado ni mpya kama siku aliyokuumba. Kama siku aliyokuumba ndivyo anavyokupenda. The same way, he has never changed that love. Hajawahi kubadilisha huo upendo. When he looks at you even now, haijalishi uko kwenye hali gani mbaya, you have been sinning and sinning and sinning. Umekuwa unafanya dhambi na kufanya, sema no, you are still my child. Wewe bado ni mtoto wangu, nilikupenda ukiwa na dhambi hivyo hivyo. Nitakuvumilia mpaka utakapobadilika, nitakuvumilia mpaka utakapoacha. Lakini angalia, angalia, kwa sababu muda umeisha. Muda umeisha na hujui siku yako ni lini. Hujui when you will be cut short. Hauelewi kwa sababu hiyo ni siri. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, huu ndio wakati ambao utaturudishia Israel ufalme? Akasema hayo mambo yamewekwa kwenye mamlaka ya Mungu mwenyewe. It is not on my case to decide. Akasema kwa habari ya saa na siku, I will not tell you. Lakini akasema kwa habari ya majira. Some of you, you can just look around your life na unaona kabisa, maisha yangu hapa ninakoelekea, naelekea kwenye uharibifu. Naelekea kwenye uharibifu, still bado umeng'ang'ania huko. Mauti itakujia kama mwizi anavyoshtukizwa. And you will wonder kwamba how did it happen? Ilitokea kwa kiasi gani? And I'm telling you, ninavyokuambia hivi vitu sio kwamba Mungu anafurahia kwamba aha, sasa maisha yako yaishe. No. God wants you. God wants you. Hii ndio sababu Mungu ametuahidi vitu ambavyo sio vya kupita. Sio vitu vya kupita. Oh my God. Wacha, okay. Warumi 8:17. Let me check this scripture. Holy Spirit help me. Amagarede vasketeketai. Lej de varisketelianta. Warumi 8:17. Maandiko anasema hivi. Na kama tu watoto tu warithi. Acha nianzie mstari wa 16 ili uelewe. 16 anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kuna watu sasa hivi, because of life situations, persecutions, inafika sehemu kuna opportunity unazipata kwa sababu eti shetani ameenda kuweka uzibe. Kuna vitu unavipitia hapo vigumu vigumu, and you begin to feel like, Mungu, kama unanipenda nisingepitia hivi vitu. Mungu, kwa nini umeruhusu haya mapito na haya majaribu? Listen. Hebu nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume chote tu, do it. Ni kifupi sana. Kwa wale ambao unakuta una kazi kazi nyingi, ndani ya wiki moja utakuwa umeshakimaliza. Kwa mtu ambaye una kazi kazi sana, ndani ya siku mbili utakuwa umemaliza, au siku moja kinaisha haraka. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. These guys, hawa jamaa walikuwa wakienda. Do you get what I'm saying? Wakienda na wakafika mahali wakapigwa. Baada ya kuwa wamepigwa na wakatendwa vibaya, wakitoka wanafurahi kwa sababu wamepata kushiriki mateso pamoja na Kristo. Wameshiriki mateso pamoja naye. Kwa sababu wamepata kuteswa pamoja naye, wanashangilia kwa sababu wanajua kuna uhakika wa kurithi. Do you get what I'm saying? Okay, ngoja nikuulize kwa mfano.
Imetokea tu kesi hapa, watu wanasema Wamarekani wote watafutwe ili wauawe. Do you get what I'm saying? Unaanza kukimbia kwa sababu wewe pia ni Mmarekani. Do you get what I'm saying? Unakimbia kwa sababu wewe ni Mmarekani. Now, ikifika mahali Mungu anasema hivi, yeye mwenyewe anasema hivi, kama tu watoto wake basi tu warithi pamoja na Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Unawezaje kuwa unayachukia mateso? Unayachukiaje? Tena amesema vizuri kwenye hii Warumi 8:18 anasema hivi, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Anahesabu mateso kuwa si kitu. Wengi wameacha kanisa, wengi wamemwacha Mungu kwa sababu walipita kwenye vipindi vigumu. Hasa Mungu nipendi, hiki kipindi napitia mimi tu. Kwa nini napitia vitu vigumu hivi na vizito? Listen, listen. Upendo wa Mungu haujawahi kuchuja, haujawahi kuisha, haujawahi kubadilika. Pendo lake ni lile lile asubuhi, mchana na jioni. Hajawahi kubadilika hata siku moja. Anakupenda kupita ambavyo una uwezo wa kuzungumza. Ana uwezo wa kupenda kuliko vile ambavyo tuna uwezo wa kuwaza na kufikiri. God is ready to destroy and to ruin everything for you. Kuna wimbo mmoja naupenda sana, unaimba, I don't know the words, siwezi kuyapanga maneno vizuri, lakini anasema no shadow you won't ride up, da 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 da, coming after me, coming after me. Anasema hakuna mlima usioweza kupanda, aliyeacha 99 kwa ajili yako wewe mmoja. There is nothing that he cannot do for you. It does not matter and it is not too late. Listen, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. The reason why Mungu ametupa kujua au amemwachilia Roho wake Mtakatifu kwetu ni ili tupate kusaidiana kujua, ili hata kama wewe umeshindwa kusikia, mwingine akisikia. Do you get? Okay, acha nikwambie kitu. Mwili wote oh my God, thank you Holy Spirit. Mwili wote unafaidika na chakula. Do you get what I'm saying? Mwili wote unafaidika na chakula. Na kwa sababu mwili wote unafaidika na chakula, sawa? Yawezekana vidole visisikie njaa, lakini kama mwili utakosa chakula ukafa, mpaka hivyo vidole vitakuwa kwenye hali ya kufa. Yawezekana miguu isisikie njaa, lakini ikitokea mwili umekufa kwa sababu ya njaa, mpaka miguu itakuwa imekufa. Kwa hiyo tumbo linaposikia njaa ni kwa niaba ya mwili. This is why, listen, kuna mahali nakupeleka. Kuna mahali nakupeleka na usikilize kwa makini. This is why kuna mahali Mungu anaachilia njaa kwa watu kama huku sisi, ili kusudi kwamba watu wengine wapate kula ili wote tupone. Kuna njaa inaachiliwa kwa baadhi ya watu hapa kati yetu so that we can be able to feed the whole body. Sisi ni mwili wa Kristo. Kwa Mungu anapoachilia njaa kwa mtu fulani ni kwa ajili ya wewe pia kushiba, kwa sababu wewe ni sehemu ya mwili. Usipokula wewe pia utakufa. So Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kusema leo atasema na huyu, kesho atasema na huyu, ili kusudi kwamba mwili wote upate kupata chakula uweze kuishi. Ili upate kuishi. God is communicating his love, kwa sababu katika siku za mwisho watu wengi watajitenga na imani kwa sababu upendo wa wengi utapoa. Sasa automatically iko hivi, upendo wa wengi unapopoa, watu wengi wanaanza kuhisi ni kama Mungu hawapendi, kwa sababu mfumo ulivyotengenezwa ni kwamba watu wanauona upendo wa Mungu kupitia watu wengine. Kwa watu wengine wasipowapenda, wanaanza kuona ni kama Mungu pia hawapendi. This is why God is speaking to you ya kwamba hata upitie kwenye vitu gani, upendo wake uko constant vile vile. He does not change from loving you. Habadiliki kwenye kukupenda, anakupenda vile vile. No matter what you are going through, anachokifanya yeye ni kukupenda. Kwenye ile Yohana 16:33 anasema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 17:15 anamwambia Mungu, Yesu anamwambia Mungu, anazungumza anasema, siombi watoe duniani, ila naomba uwalinde na yule mwovu. Mungu anakuombea ulindwe na yule mwovu, ili kusudi kwamba katika wakati na majira na nyakati, siku zako zitakapoisha, uweze kuwa preserved, uweze kutunzwa, uweze kuhifadhiwa. Na sio tu kukuombea wewe, ameombea paka wengine na wengine na wengine na wengine na wengine, wote tumeombewa, ili huyu mmoja akianguka, huyu mwingine aweze kumsaidia mwingine. Now, I don't know how far you have gone.
Sijajua umeenda mbali kiasi gani. Sijui ulikuwa umefika sehemu gani ukakata tamaa ukasema mimi naona ni kama maisha yangu na Mungu hapana. Nimechoka. I have a good message for you tonight. Na ujumbe mzuri kutoka kwa baba yetu usiku wa leo. Anasema anakupenda. He says he loves you. He says he loves you. It is not too late. Muda haujaisha. You can just turn back and repent. Una uwezo wa kumgeukia na ukatubu. Una uwezo wa kumgeukia na ukatubu. It is not too late. Anasema muda haujaisha. The time is still. Wakati uko pale, haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni nini ni nini. Like, get back to his love. Rudia upendo wako wa kwanza. Anasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo, umeuacha upendo wako wa kwanza. Anasema nina neno moja na wewe, naijua subira yako, lakini umeuacha upendo wako wa kwanza. Upendo wako wa kwanza. Turn back to that love. Rudi kwenye huo upendo wa kwanza. God is still waiting. Mungu alikuponya mwaka fulani, mwaka huu umekuja, kuna matatizo yametokea, ukasahau. And because umesahau, you did not even get back to say, Father, I thank you. Kuna vitu havijaenda sawa maybe last year, kuna vitu ulikuwa na expect mwaka jana, lakini havijatokea kwa kadiri ya vile ambavyo ulikuwa unatarajia. And umemchukia Mungu kwa sababu unafikiria ni lazima akupe hivyo vitu. Mungu akiangalia wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote kile ambacho anaweza kukupa. Hajakunyima, lakini akikuangalia anaona una uchungu ndani yako. Akikuangalia anaona kuna njia ambayo umeanza kuielekea na hii njia sio sawa. He is calling you tonight. God is calling you tonight. Anakuita usiku wa leo ya kwamba umgeukie na uanze kurudisha uhusiano wake na yeye. Yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukusaidia. Anasema mimi na ninyi, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi, hamwezi kutenda neno lolote pasipo mimi, hamwezi kuzaa matunda pasipo mimi. God is not expecting you. Mungu hakutegemei wewe kwamba una uwezo wa kuzaa matunda wewe mwenyewe. No, ni yeye mwenyewe anayenyunyiza maji katika hiyo ardhi ili uweze kuzaa matunda. Ni yeye mwenyewe anayepalilia, ni yeye mwenyewe anayefanya mambo yote ili wewe uweze kuzaa matunda, kwa sababu anajua udhaifu ulionao, anajua shida ulionayo. So he wants you to get back. Anataka wewe urudi kwake, urudi kwake, utengeneze pamoja naye ili aweze kukusaidia, kwa sababu amemwachilia Roho wake Mtakatifu ambaye pengine umekuwa unamnyamazisha kila siku kwa sababu umemchukia Mungu, umechukia vitu ambavyo Mungu amekuwa ni kama unasema, Mungu kama angekuwa ananipenda angenifanyia hivi, Mungu angekuwa ananijali angenifanyia hivi. God is calling you back. Mungu anakuita, anasema mwanangu, sio mimi, sio mimi niliyefanya haya. Anasema hivi, haya mapando, pando ili alikupandwa na mimi, watu walipolala alikuja shetani akapanda. Sio mimi, sio mimi, sio mimi niliyepanda. Aliyepanda ni Ibilisi. I was just making going, you are going through a certain process. Kuna hatua, kuna mchakato ambao ulikuwa unapitia. Shetani akaja kupanda magugu wakati huo. Au magugu yaliyopandwa sio yeye aliyeyapanda. He still loves you. Anasema hivi, hata ujapopita kwenye maji mengi atakuwa pamoja na wewe. Just because he was silent, kwa sababu alikuwa kimya, haimaanishi hakupendi. Kuna nyakati anakuacha ili ukue. Mtoto wakati mwingine unamwacha, unamsimamisha ili aweze kutembea, kwa sababu ukimshikilia unamlemaza. Unatakiwa umwache ili aende, ataanguka ndio, lakini lengo la mzazi ni kuhakikisha mtoto ana uwezo wa kutengeneza balance mwenyewe na kuweza kutembea. So he did not leave you, hakukuacha, alikusaidia ili aweze kukukomaza. Na wakati umeachwa hivyo, shetani alikuja akaweka maneno kwenye moyo wako, akasema ya kwamba haupendwi, akasema ya kwamba uko peke yako, naona sasa umeachwa utembee peke yako. And within you kuna uchungu umekuwa unajaa, huu uchungu, huu uchungu unajaa, unasema kama Mungu ungekuwa unanipenda you wouldn't do this, usingenifanyia hivi, mbona fulani umeruhusu mambo yake yaende hivi, mbona mambo yangu mimi yameharibika kuliko chochote. Listen, Mungu tenda kazi pamoja nao wampendao katika kuwapatia mema. Anajua unampenda, lakini anajua kuna neno ambalo limepandwa na kuzimu, na hili neno lengo lake ni kuharibu upendo wake usionekane. God wants you to know that he loves you. Mungu anataka ujue ya kwamba anakupenda, na anasema ni nini kitakutenga na upendo wake. Jinsi anavyokupenda hakuna kinachoweza kukutenga na upendo alionao kwako. He loves you and he wants you right now, right now to turn back. Umgeukie na useme Mungu nisamehe. Maandiko yanasema yule mwana mpotevu Alikaa, alipozingatia moyoni mwake, watumishi wangapi wa baba wanakula, wanakunywa, wanasaza, bora niende nikawe mtumwa huko. Akageuka akamfata baba yake akamwambia, baba, nimekosa sana. So tonight, this is your chance. This is your chance. I know nimeexhaust muda wako, lakini this is your chance. You don't need to say much. You don't need to say much. Huhitaji kusema maneno mengi. You can just close your eyes and mwambie tu Mungu ni rehemu. I'm ready to walk with you again. Niko tayari kutembea na wewe tena. Na ujua upendo wako, nimeujua upendo wako. Ulimwachia Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu. Not for the things, not for the things that people have been promising me, not for the land, not for the house. It is for me. It is for me. It is for me. You died for me. I am the valuable commodity. Mimi ndio bidhaa ya thamani kuliko yote. Mungu uliniumba mimi. You made time. Vingine vyote ulisema vikawa. You took time. Ulichukua mikono yako, ukatengeneza mavumbi, ukapuliza pumzi ya uhai na ukanipa uhai, ukanipa kuheshimiwa mbele ya watu. Kabla hujaniumba ulisema utanifanya kwa sura na mfano wako. Kwa sura na mfano wako ukanifanya na kuniumba. I am valuable before God. Hakuna kitu chochote kilichonizunguka kinachoweza kulinganishwa na thamani yangu, maana Mungu liniheshimu. Kile kitabu cha Zaburi sura ya 8 anasema, mwanadamu ni nani hata umwangalie? Ni nani umemtukuza, umemfanya kuwa mkuu? Huyo mwanadamu ni nani? God loves you very much. So I want you to pray sincerely kutoka moyoni mwako. Just tell him, God, wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Wanasema waliozaliwa kwa roho wao ni wana wa Mungu. You gave Christ, ukanizaa kwa roho wako ili kusudi kwamba mimi nifanyike kuwa mtoto wako. Nimefanyika kuwa mtoto wako and I am your child. Go before God. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, niko hapa. I'm sorry. I'm sorry. I don't know where I've been moving. Sijui nimekuwa naenda wapi. Sijui, maybe I got mad over you. Nilikukasirikia, nikakuchukia, nikaona ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo mbona unawafanyia, mi unifanyii, but I'm here. As I speak right now, God is healing someone. Yes, God is healing someone. God is healing someone. God is taking out that pain by the Spirit. Mungu anatoa huo uchungu ndani yako. If you feel like crying, you can release that cry. You can release that cry. You can just cry. If you feel like you should cry, just release it. God is helping you with that pain. Tell him, Father, I'm sorry. I'm sorry that I had walked. Nilianza kuondoka. Nilianza kuchukia. Nilianza kuishi, nikaacha kutenga muda pamoja na wewe. Nikaanza kuishi mfumo wa maisha ambao nautaka mimi mwenyewe. Nilihisi ya kwamba maisha yananiacha, watu wananizidi, wengine wanasogea kwenda mbali zaidi kuliko mimi. Nimerudi nyuma, nimerudi nyuma, mambo yangu yameharibika. Mungu, nilihisi umeniacha, nilihisi umeniacha, lakini nimejua leo unanipenda. I'm sorry. Forgive me. Nirehemu, nisamehe. Ay, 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 ay. Nisamehe. Forgive me, my God. Forgive me, my God. For I did not know you love me. I am about to make poor decisions. Nimekaribia kufanya maamuzi yaliyo mabaya. Niokoe, nisaidie. I come back to you. I come back to you. I come back to you. Narejea kwako. Nisaidie Mungu. Nipe ujasiri kwa upya. Nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Let that power fall upon you. Let that power fall upon you. Oh, afresh, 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 afresh. Let that power comes afresh. Let God renew your strength. Let God renew your strength. Mungu akakutie nguvu kwa upya, akakuimarishe kwa upya, akakutie nguvu kwa upya, akakujaze nguvu kwa upya. Your life is restored. Your life is restored. Your life is restored. Uhai wako unarejeshwa. Ujana wako unarejeshwa kama tai. Mungu anakuuisha. Anakuuisha kwa upendo wake. Is just sending you that love by the Spirit. Anakutumia ule upendo wake. You can feel his love. He's giving you back the joy that you had lost.
He's giving you back the joy that you have lost. He's giving you the joy that you had lost. Ile furaha, anasema Daudi, anasema nirejeshe furaha ya wokovu wako. Ile furaha ya wokovu wake inarudishwa ndani yako. God is restoring that for you. Is restoring that for you for his own sake. Kwa ajili yake anasema mimi Mungu nakusamehe dhambi na makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi ndio niliyowachagua ninyi. Ni Mungu alikuchagua wewe, sio wewe uliyemchagua. There is no way out. Mtoto ana uwezo wa kuchagua baba. Baba ndio anachagua mtoto. God chose you. He loves you and he wants you to feel that love. Oh my God. Ah, sete varamaske baliando shakai. Leva sede brande garada masketai. Yes, Lord. Yes, Lord. Let that love be restored to your children. Upendo ule Mungu karejeshwe kwa watoto wako. Let that love grow even stronger, even stronger, even stronger. Let them begin to feel that love, the joy that is unspeakable, the joy that is unspeakable. Upendo usiokuwa wa kawaida ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu, asante. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Redeem, redeem. Take away that pain. Ondoa ule uchungu. Ondoa ule uchungu uliokuwa umejengeka na kupandwa kwenye mioyo ya watoto wako. Maana si kazi yako, ni kazi ya adui. Si kazi yako, ni kazi ya adui. In the mighty name of Jesus, let them be set free. Wakafunguliwe katika kila namna ya kifungo cha uchungu. Kifungo cha uchungu, that bitterness, let it leave them. Kuna wengine walikaa bila kazi for so long, and because of that they have been bitter with you. Wameanza kukutumikia wakitafuta fedha. E Bwana Mungu, ninaomba rehema juu yao, upendo wako ukarejeshwe, wakaanze tena kutamani ule uhusiano na wewe zaidi ya chochote, wakatumike tena kwa upya, tena kwa upya, kwa sababu Mungu anapotenda, wanatenda kwa ajili yako, wanatenda kwa ajili yako. Hata watakapopita magumu, wanajua ya kwamba this is a family business. We are here for our father. Tuko hapa kwa ajili ya baba. Sisi tuko hapa kwa ajili ya baba. Ikiwa aliruhusu mateso, tutateswa pamoja naye. Ikiwa tutafurahi, tutafurahi pamoja naye. This is our house. This is our house. This is our house. This is our house. We are not running away from our house. Hatukimbii nyumba yetu, hatukimbii vilivyo vya kwetu, hatukimbii vya kwetu. Tunabaki hapa, tunabaki hapa, tunang'ang'ania maana hapa ni kwetu, tunang'ang'ania maana hapa ni kwetu. Hatuna pengine pa kwenda. Hatuna pengine pa kwenda. God, maandiko yanasema ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. There is no life outside you. So we stay and we remain. We stay and we remain in you. Tunabaki ndani yako. Within you there is love. Ndani yako ndio kuna upendo. Hatuwezi kuupata kwa mwingine awaye yoyote. So Father, we stay. We stay within you. We stay within you. We stay within you. Bring us closer to you. Bring us closer to you. Bring us closer to you with your love, with your love. Restore, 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 restore by your spirit. Restore, oh God. Mungu huisha. Asante Roho Mtakatifu. Father, we thank you. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya msamaha wako, huruma zako. Wewe ni Mungu unayetufadhili. Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetujali. We thank you even for pouring out your love. We thank you. We thank you, Holy Spirit. Thank you for pouring out your love even tonight, oh God. We thank you for the joy that has returned. Unasema amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. We thank you for that peace, oh God. We thank you for the revival within our spirit. Asante maana Mungu wewe ni Mungu unayeuisha. We thank you and we love you back. We love you back. Mungu tunakubariki, tunakushukuru kwa ajili ya neno. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu umewaweka mahali hapa, ambao Mungu amehudhuria. Lord, I bless them. I bless them. Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwahudumia kila mmoja wao. Sema nao kwenye ndoto, sema nao kwenye maombi, watie nguvu mpya waliokuwa wamerudi nyuma, Mungu kawahuishe kwa upya. Waliokuwa wamekata tamaa, Mungu kawahuishe tena kwa Roho wako Mtakatifu, wakainuke upya tena, e Bwana, kwa kujua ya kwamba unawapenda.
I bless your name, O God, and I thank you. Mungu, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Walinde kila mmoja, e Bwana, mwovu asiwaguse katika jina la Yesu Kristo. Wape kufanya maamuzi sahihi wale wanaohitaji kufanya maamuzi sahihi. Wakumbuke wale wanaohitaji ujasiri, Mungu. Wape neema ya kuona wale ambao macho yao yalikuwa yamefungwa, ili Mungu akapate kutembea katika pendo lako. I thank you and I give you praise. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen and amen. Wow.